Do things in our lives.
Mungu ana matamanio sana kwa kufanya mambo maishani mwetu,
Because the Bible says that I shall follow my word to accomplish it.
kwa sababu Biblia imesema nitalifuatilia neno langu nilitimize.
This morning, as we stand in the gap
Asubuhi ya leo tunaposimama katika mwanya,
because of our families,
kwa sababu ya familia zetu, kwa sababu ya nchi yetu, kwa sababu ya kanisa letu,
because of our nation, because of our church, we rely in the word of God.
tunaegemea katika neno la Mungu.
And this morning, as we stand as early risers,
Na asubuhi ya leo tunaposimama kama wanaoamka mapema,
people who despise their sleep,
watu ambao waliacha usingizi wao,
people who ignore the comfort,
watu walioacha mahali pao pa utulivu,
so that God can build a foundation upon their lives.
ili Mungu ajenge msingi maishani mwao.
That whoever stands in the gap,
Yeyote atakayesimama katika mwanya,
just as Nehemiah did.
kama vile Nehemia alivyofanya.
Yesterday, God was teaching me about Nehemiah,
Jana Mungu alikuwa ananifunza juu ya Nehemia,
about power of standing in the gap.
juu ya nguvu za kusimama katika mwanya.
Because not everybody,
Sio kila mtu,
not everyone
sio kila mmoja
will stand in the gap.
atakayesimama katika mwanya, lakini mtu
But a person who God has revealed himself to them.
ambaye Mungu amejifunulia kwao.
Some people might be asleep in your family.
Watu wengi wamekuwa wamelala katika familia yenu,
Some people might be asleep in our ministry.
wengine wamelala katika huduma,
Some people might be asleep in the nation.
wengine wamelala katika nchi,
But one man by the name Nehemiah
lakini mtu mmoja kwa jina lake Nehemia
decided to stand in the gap
akaamua kusimama katika mwanya,
because the graves of their father were destroyed.
kwa sababu ya neema ya Mungu ilikuwa juu yao.
And the Bible says Nehemiah asked the king,
Na Biblia inasema Nehemia akamwendea mfalme
"Can I go and rebuild
na akamuuliza, niende na nijenge tena kile kilichoharibiwa?
what was destroyed?" It is not everybody who is called
Sio kila mtu ambaye ameitwa
to stand in the gap,
kusimama katika mwanya,
but a devoted person
lakini aliyejitolea
in every family.
katika kila familia.
You might be carrying a lot on your shoulders,
Inaweza kuwa umebeba mengi kwa mabega yako,
but that is your responsibility
lakini hiyo ndiyo kazi yako,
because God has called you
Mungu amekuita
to stand in that gap.
ili usimame katika hilo mwanya.
And this morning, by a declaration of faith
Na asubuhi ya leo, kwa kuamrisha ndani ya imani
and the power in the prayer,
na nguvu ziliko ndani ya maombi,
may things change because of you in your family.
mambo yabadilike katika familia juu yako.
I say, may things turn around in your family.
Nasema mambo yabadilike katika familia yenu,
Just because you have decided to pray,
kwa sababu umeamua kuomba.
may things change in this ministry
Mambo yabadilike katika huduma hii,
because you have decided to pray.
kwa sababu umeamua kuomba.
May your life be aligned
Maisha yako yaelekezwe
because you have decided to pray.
kwa sababu umeamua kuomba.
May your children rise because you have decided to pray.
Watoto wako wainuke kwa sababu umeamua kuomba.
Just because you have stand in the gap,
Sio kwa sababu ili kwa sababu usimame katika mwanya.
may things turn around.
Wacha.
This is what I want us to do.
Hivi ndivyo ninavyotaka tufanye.
When Jacob
Wakati Yakobo
met the angel of the Lord,
alipatana na malaika wa Mungu, alisema,
he said, "I won't let you depart
sitakuachilia uende mpaka unibariki.
until you bless me." And the Bible says,
Na Biblia inasema
when the angel struck his leg,
wakati malaika waligonga mguu wake,
his name was changed.
jina lake lilibadilishwa,
And he raised an altar
na akainua madhabahu na akasema,
and said, "This is Bethel, a place where I met my God.
Hapa ni Betheli, mahali nimepatana na Mungu wangu.
And he said, I will stick to the horns of the altar.
Na akasema nitashikilia katika pembe za madhabahu.
He said,
Alisema
I will stick to the horns of the altar
nitashikilia pembe za madhabahu
until things change.
mpaka mambo yabadilike.
In my spirit,
Katika roho yangu
I'm convinced
nimehimizika
that there are people in this church
ya kwamba kuna watu katika kanisa hili
who need to hold the horns of the altar
wanahitaji kushikilia pembe za madhabahu
until God strikes their feet
mpaka Mungu aguze miguu yao
for the changeover of their names.
ili wabadilishiwe majina yao.
We built this altar
Tulijenga haya madhabahu
and raised it up
na tukaiinua juu
for God.
juu ya Mungu,
And I believe that our God will hear us tonight.
na ninaamini Mungu atatusikia leo.
I want you to come and hold the horns of this altar.
Ningetaka utoke mahali ulipo uje ushike pembe za madhabahu.
Hold the horn of the altar.
Shikilia pembe za madhabahu.
Make sure that you are holding the horn of the altar.
Hakikisha unashikilia pembe za madhabahu.
These are the horns of our altar.
Sokota. Hizi ndizo pembe za madhabahu.
I want us to provoke the Holy Spirit.
Nataka tumwamshe Roho Mtakatifu ama tumchochee Roho Mtakatifu.
Make sure that you are holding a place on the altar.
Hakikisha umeshikilia mahali kwa madhabahu.
Others, yeah, allow them. You can even come and kneel.
Unaweza kuja na upige magoti.
You can come and kneel and hold the horns of the altar.
Unaweza panda na ushikilie madhabahu
As early risers,
kama wanaoamka mapema.
I want us to make a cry.
Nataka tufanye kilio.
I want us to make a cry.
Nataka tufanye kilio.
I want us to make a cry.